Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na moja kati ya watu ambao ni wana mitandao, yani ni certified Instagram DC, anajiita Mwijaku. Mwijaku bwana leo amezungumza mambo mawili ambayo kidogo yametikisa mitandaoni kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumzia kwa siku hii ya leo. Kwanza kabisa ameweka posti mbili hapa, nazungumzia the latest post kutoka kwake Mwijaku, ambapo kuna posti hizi mbili. Ya kwanza aliposti picha ya Harmonize Konde Boy. Ni moja kati ya picha ambazo Harmonize aliposti zilikuwa zinahusiana na behind the scene ya ngoma yake yeye inaitwa Addiction pamoja na Ibra. Sasa zile picha bwana Mwijaku ameposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo, na kitu ambacho amekiandika bwana pale chini ni kwamba kinahusiana na ni positive. Ameongea vitu positive kuhusiana na Harmonize, ambapo ni kitu ambacho tunaona kwamba Mwijaku anazidi kujidhihirisha kwamba yupo katika kampuni ya Diamond ya Wasafi Bet kwa ajili tu, yani kimkataba zaidi, kibiashara zaidi, lengo ni kwa ajili tu ya kupiga pesa na vitu vingine kama hivyo, lakini mapenzi au support zake zote bado zipo kwa Harmonize Konde Boy, tofauti na vile watu ambavyo walifikiria wakiwa wanadhania kwamba Mwijaku alikuwa amemsaliti Harmonize moja kwa moja. Sasa kitu ambacho amekifanya bwana Mwijaku huku ni kwamba ameposti, amezungumzia issue ya Harmonize hapa baada ya kuposti hizo picha ambazo Harmonize aliposti siku ya jana. Mwijaku leo kaposti afu akaandika kwamba mwenye mziki wake aise fanya dhulma ya kukopi na kupesti nyimbo za watu, proud of you Konde. Amesema kwamba mwenye mziki wake asiyefanya dhulma. Mwijaku amesema hivyo kwamba mwenye mziki wake asiyefanya dhulma ya kukopi na kupesti nyimbo za watu. So hili neno ambalo ameliongea hapa Mwijaku linaonyesha kabisa kwamba tuseme tu ule ukweli, ukiangalia vizuri kabisa hapo unaona kabisa kwamba siku hizi bwana Mwijaku amekuwa adondoshi madongo direct kwa Diamond Platnumz, kwa sababu anajua kabisa kwamba ni bosi wake kwa namna moja au nyingine katika kampuni ya Wasafi Bet. Ni kwamba Mwijaku yuko pale na analipwa, kwa hiyo sasa hawezi akasema moja kwa moja mambo ya mwambino mwambino yale kama zamani. Sasa hivi kidogo amepungua. Nadhani hii ilikuwa labda ni moja kati ya kitu ambacho aliamua afanye Diamond kwa ajili ya kumnyamazisha au kumpunguza makali Mwijaku kama vile ilivyokuwa hapo zamani. Sasa hivi Mwijaku kidogo amepungua makali. Kama hapa ameposti dongo kwa Diamond, lakini ukisoma kuelewa kwamba alikuwa anatupa dongo kwa Diamond ni ngumu. Kwa sababu hapa ameandika kwamba bwana mwenye mziki wake asiyefanya dhulma ya kukopi na kupesti nyimbo za watu. Hii imekuja baada ya wimbo huu hapa wa Harmonize kutoka, na ukiangalia kabla ya wimbo wa Harmonize kutoka ulitoka wimbo wa Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Unachezaje, ambapo wimbo huo bwana umepata negative feedback nyingi. Yani watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba Diamond bwana mule amekopi nyimbo nyingi sana. Unachezaje ni ngoma ya wakina Mario, sorry, ni ngoma ya wakina Mu pamoja, sorry, ni ngoma ya kuna wasanii wanaitwa Makomando, wakina Muki. Kuna Muki mule pamoja na Fred Makomando, wao ndo waliimbaga nyimbo ya Unachezaji wakiwa wameshirikiana na Msami. Lakini hicho kiitikio tena kimekuja kutumika katika wimbo wa Unachezaji wa Diamond Platnumz. Ukiachana hivyo mule ndani bwana kuna vionjo kutoka katika ngoma ya Harmonize na pia vile vile kuna vionjo kutoka katika ngoma fulani hivi ya Singeli tumeshazungumzia katika video zilizopita hapa hapa Drama TZ. So hiyo issue bwana ndo Mwijaku leo bwana amekuja kuizungumzia hapa kwamba Harmonize bwana ni tofauti na Diamond, yeye hana dhulma, afanye dhulma ya kukopi na kupesti nyimbo za watu, lakini ameshindwa kusema moja kwa moja. Nadhani sababu itakuwa ni kwamba anahofia, kwa sababu ukiangalia bwana kwa upande mwingine biashara yake pia iko pale pale kwa Diamond Platnumz sasa hivi, na amekuwa ni balozi katika kampuni ya Diamond ya Wasafi Bet. Kwa hiyo ameshindwa kudondosha dongo moja kwa moja makavu live kama alivyokuwa akifanya hapo zamani. Sasa hivi kidogo Mwijaku amepunguzwa makali. So baada ya kuandika hivyo akaendelea hapa Mwijaku akasema kwamba proud of you Konde. Haya wale watakaopenda muonekano huo ruksa kukopi au kuiga, hana neno. Ameandika hivyo kwamba watu ambao watapenda muonekano mpya wa Harmonize. Harmonize bwana amepiga picha mpya na hizi picha bwana amekuwa amevaa kama vile afro fulani hivi, amevaa liwigi kichwani ni la afro, akavaa kofia ya njano, shati jeusi, macheni kama yote na suruali nyeusi. Sasa akasema kwamba kwa wale watu ambao wanataka kukopi bwana, ruksa kazi ni kwao. So hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza Mwijaku leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa mara nyingine tena tunamuona kwamba Mwijaku anazidi kujidhihirisha kwa Watanzania kwamba bado yuko pamoja na Harmonize Konde Boy. Maana watu wengi sana walidhania kwamba Mwijaku kupata dili pale Wasafi basi moja kwa moja atakuwa amemsaliti Harmonize na atakuwa chawa officially wa Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, lakini sasa watu bwana, kama kawaida wadau huko mitandaoni bwana hawanaga dogo, waache vitu vislide. Watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mzungu Dani amesema kwamba bwana sura mbaya utazani kalio la Mwijaku, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana jeshi sukari. Okay, sijui hapa huyu ameandika ujumbe mrefu sana, lakini sana sana anaonekana kama vile amekuja kujitangaza biashara. Kuna mtu hapa anaitwa WCB Cape Town amesema bwana huo muonekano Mondi alishafanya miaka 70 iliyopita. Kuna mwingine hapa anaitwa Chicken underscore double amesema kwamba bwana huyu na yule jamaa wa comedy anayeanza na slogan ya ndugu wananchi wa habari, ndugu waandishi wa habari, kuna utofauti, ameuliza hivyo. Mtu mwingine hapa amekuja na yeye ameweka maoni yake hapa, ameandika kwamba bwana anasema kwamba watafuta bangi bwana, wana shida sana, ona tabia zao. Kuna mtu hapa anaitwa Maulida underscore amesema na wewe sasa hivi upo upande wa Mwambino hutuambii kitu. Yanamaanisha kwamba hawa ni Konde Gang, wao wamemkataa Mwijaku, anasema kwamba yeye yuko upande wa Mwambino, Diamond Platnumz hawaambii kitu. Isa Hamad underscore amesema bwana acha ujinga Mwijaku, unajiita msomi, unayeahidi unaishi kama darasa la saba. Isa Hamad tena amesema kwamba huyo alikuwa hajui kuoga wala kuvaa, nani atamuiga? Kuna mtu anaitwa Lunga Yahya anasema bwana watoto wewe mtoto mpumbavu sana. Kuna mtu anaitwa I am busy underscore anasema bwana huo muonekano mbona zamani sana walishavaa kwenye nyimbo yao ya wote WCB inaitwa Zilipendwa. Bwana, so hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen huku watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya Mwijaku kuzungumzia hiyo issue, lakini watu wengine pia wamehisi kabisa kwamba moja kwa moja hapa alikuwa anatupa dongo kwa Diamond Platnumz. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hayo ndiyo maoni ya wadau. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunapandisha katika channel hii. Hakikisha pia unabonyeza, ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili unapata notification on time. So subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.